Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko sehemu ambayo kwamba yaitwa Mantiqatu Jabalun Nur. Hii imeitwa Mantiqatu Jabalun Nur kwa sababu lile jabali tulionalo kule juu ambalo ni juu kabisa, kuna sehemu ambayo yaitwa Ghar Hira. Ghar ni cave, yani ni pango, yaitwa Ghar Hira. Ghar Hira hii ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikija kufanya ibada kabla ya utumi. Kabla hajapewa utumi, alikitoka Makka kuja hapa kufanya ibada. Kam kilo min Makka ila hana?
كثير جدا.
Alikitoka Makka kuja huku tena kwa miguu, akikaa huku yani siku tatu siku nne. Kam akthar muda kana yajlis?
هنا 5.5 كيلو يعني.
Kilo hapa kutoka Maka mpaka hapa ni kilomita 5.5, 5.5 kilomita kutoka Maka mpaka kuja hapa Ghar Hira. Alikija hapa ukam muda akthar ma ghaliban ma yajlis huna,
بالأيام كان يجلس، لكن لا يجلس يجلس 3 أيام.
walikikaa siku manake siku tatu siku nne siku tano, akija akikaa hapa. Na saa ingine Sayyidatuna Khadija, jamanini, wallahi huyu mwanamke afaa kila saa azungumzwe, haswa ukizungumza Maka yatakiwa umzungumze yeye tu Nana Khadija. Saa ingine Nana Khadija akija akipanda irtifaa hadha aljabal mumkin yutika irtifaa, akija akilipanda hili jabali kumpelekea mume wake chakula.
معناته له ساعة تقريبا، ساعة.
Maanake kupanda hapa, mimi nishawahi kupanda kama mara kadhaa, haipungui chini ya saa moja kupanda mpaka juu. Sisi tena wanaume tena kama sisi wepesi wepesi. Fikiria Sayyidatuna Khadija saa ingine akija huku na ana tumbo la mimba ya kina Sayyidatuna Fatima, na akija mpaka safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nana Khadija, Jibrili hivi sasa amenijia akanambia mpe salamu Nana Khadija, mpe salamu Khadija, mwambie kwamba yuaje, mmemwona Khadija yuaje na chakula, akija msalimie, mwambie Jibril amsalimu, amemweletea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amsalimie, amwambia kwamba amemjengea nyumba peponi, la sahaba fiha wala taab, haina shida, haina dhiki, haina stresi. Na Khadija kama huyu jamanini, Mtume swalla sallam alipokuja wakati wa Fathi Makka, watu walikikaa Makka, yeye Mtume akasema amini jengeni hema kwenye kaburi la Sayyidatuna Khadija. Yeye amekuja na wake zake, lakini atakukaa kwenye hema la Sayyidatuna Khadija. Safari moja Nana Aisha alikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekupa badali, mimi msichana, una wake wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa replacement yake kabisa. Akaanza kusifu, alikuwa amenipa mali yake wakati watu wameninyima mali yao, alikinipumbaza wakati watu wakiniudhi, alikiniliwaza wakati mimi nikiwa na maudhiko, alinikusanya mimi wakati watu wamenikimbia, yeye akabaki na mimi. Ametumia mali yake yote, nguvu yake yote kwa ajili yangu mimi, na Mwenyezi Mungu kwake yeye mimi ndo ameniruzuku watoto. Akamsifu Mtume swalla sallam mpaka Nana Aisha nena natamani basi anyamaze kwa kusikia wivu vile sifa zilotajwa anazotajwa Nana Khadija radhiallahu anha wa ardaha wa an jamii ummahatil mu'minin. Nana Khadija kama huyu mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haachi kumtaja mpaka wale maswahiba zake akiwaona akisema huyu alikuwa akija wakati wa Nana Khadija, Khadija akimweka mahala fulani, akimfanyia kadhaa kadhaa kadhaa, akichinja hayawani Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwapelekea marafiki za Nana Khadija. Alikija kwenye jabali kama hili Nana Khadija na uja wake, uja uzito alionao kwa ajili ya kumletea bwana wake, mume wake, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chakula. Hili jabali lilibahatika kupata ibada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya wahi, Na lilipata bahati kwamba Suratu Iqra iliteremka katika jabali kama hili. Wakati alipojiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa Iqra, akasema ma ana biqari. Jibrili akambana mpaka akamwambia Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ilikuwa ni kwenye hili jabali, lilibahatika kama jabali kama hili. Insha Allahu Taala, kwa baraka ya kuteremka Qur'ani kwenye jabali kama hili, na sisi Mwenyezi Mungu aithibitishe Qur'ani katika nyoyo zetu, atuthibitishie elimu katika nyoyo zetu, elimu ya kuijua dini na kumjua Mola wetu na kuijua dini yake ya Kiislamu na kuitangaza na kuieneza na kuikuza na kuitukuza insha Allah. Na Mwenyezi Mungu atupe siri ya zile nuru na baraka zilikuwa zikimteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tupate mwangaza, tung'are, tunawirike. Limeitwa Jabalun Nur, ni kwamba hapa limepata nuru ya Uislamu, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya Rabbi, bila shaka hapa kuna dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiziomba, na sisi tutanganye katika dua kama hizo. Ututakabalie kama ulivyomtakabalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu kama hini. Ya Rabbi, twakuomba wale ambao kwamba hawajawahi kuja kuitembelea sehemu kama hini, uwainulie na wao hatua, waje watembee sehemu kama hini, wapaone mahala kama hapa, mahala mahbat awwal ma nazala alwahi, sehemu ya kwanza iliyoteremshwa wahi, iliyoteremshwa Qur'ani ni mahala kama hapa, sehemu ambako kwamba mtume alipewa utume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe siri zake, atupe baraka zake, atupe yale mema alompa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahala kama hapa, atuungamanishe na silsila na cheni ya kunusuru Uislamu kama wengi waliokuja kutembelea hapa wakaunusuru. Maana hii sehemu ni vile hatuna uwezo wa kuzoom, kuna watu kule juu wenda, kuna mahala utapanda kisha ufanye kushuka. Ukipaona hiyo sehemu hiyo ghar, utajua kwamba huu Uislamu haukuja kwa raha. Alipata tabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupewa hunu Uislamu, mpaka sisi Uislamu kutufikia sisi, ulikuja ulianza kwa tabu sana. Leo ambao sisi twautezea, leo ambao sisi twaulia pare, yani tunaona kama kitu cha kawaida tu, kama entertainment, ni starehe tu. La, wallahi alipata tabu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini inshallah iko siku Mwenyezi Mungu atatuwafikia tuje kwa makini na ala zetu tuwaoneshe kule juu ni vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala ambako kwamba yeye aliweza kufanya ibada sehemu kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum.